Kaka, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko vizuri kabisa.
Shwari.
Mchezo umemalizika na tumeshuhudia Simba wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT. Dakika 90 umezionaje za mchezo huu hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Ya, ni dakika 90 nzuri, wametupa mechi bora Simba na JKT Tanzania. Ukiangalia namna ambavyo walicheza, kila timu ilikuwa imegawana na vipindi na nyakati za mchezo. Kuna muda ambao Simba walikuwa wanaonekana wametawala mchezo na kutengeneza nafasi nyingi, na kuna muda ambao JKT pia walionekana kutawala mchezo na kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, JKT walionekana wamestudy Simba na wameweza kuwapa game nzuri Simba. Yeah.
Walipata baadhi ya nafasi lakini wameshindwa kuzitumia. Unadhani kitu gani ambacho kimechangia pressure ya mchezo unadhani JKT imewaangusha leo hii?
Nadhani ni kukosa utulivu tu, kwa sababu aina ya nafasi ambazo walikuwa wamezipata JKT ni nafasi ambazo kama wangekuwa na utulivu zilikuwa zina uwezo wa kuwapatia mabao. Na mechi kama hizi ndio zinazoonyesha ubora au daraja la wachezaji ambao tuko nao, kwa sababu ukiangalia Simba hakupata nafasi nyingi, na katika nafasi chache walizozipata Chama ameamua mechi, lakini JKT katika nafasi nyingi ambazo wamezipata wameshindwa kuipa matokeo timu. Kwa hiyo nadhani bado kuna kazi kubwa sana kwa benchi lao la ufundi kuwanoa washambuliaji wake.
Sawa, tukitazama kwa ujumla JKT leo hii wamefeli wapi?
Nadhani ni utulivu tu wa eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia wamecheza vizuri na wamepata nafasi nyingi ambazo kama wangezitumia pengine matokeo yangekuwa tofauti na haya yaliyotokea. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi naamini JKT limewaangusha ni kwenye eneo lao la ushambuliaji.
Tumetazama hapa kwa pamoja kuna goli ambalo JKT walikuwa limefungwa na Mateo Anthony.
Kwa goli. Mpira ulipita nje na kila mtu aliuona. Goli. Ya, alikuwa goli. Nadhani ni mwamuzi tu msaidizi alijichanganya, lakini mpira ulipita nje. Yeah.
Unamzungumziaje Tatu Malogo katika mchezo huu wa leo pamoja na wasaidizi wake?
Kwa nafasi yao wamechezesha vizuri. Makosa ya kibinadamu yapo na ni makosa ya kawaida tu ambayo yametokea, lakini kwa mtazamo wangu wamechezesha vizuri tu waamuzi.
Ukitazama JKT walikuwa wakati wa kushambulia walikuwa wanatumia zaidi upande wa pembeni, lakini ukitazama Simba ilikuwa upande wa katikati walikuwa ni kama vile wako dhaifu. Unadhani Malale 50 angefanya nini?
Nadhani mpango wa mwalimu ulikuwa ni sahihi, kwa sababu kama angekuwa hajatengeneza nafasi ama hajapata nafasi ambazo wachezaji wanabaki katika nafasi nzuri, labda ingekuwa ni udhaifu wa kimbinu wa mwalimu, lakini mpango wa mwalimu wa kimbinu ulikuwa uko vizuri, ndio maana timu imepata nafasi na imeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi benchi la ufundi la JKT limefanya homework yake vizuri. Mwisho wa siku mechi imeshindwa kuamuliwa, imeamuliwa na udhaifu tu wa washambuliaji wenyewe kushindwa kutumia nafasi ambazo wametengeneza.
Tukitazama Simba performance yao unaizungumziaje, hususan eneo la mbele la ushambuliaji ambako kuna chance walikuwa wanazipata wameshindwa kuzitumia, na wakati mwingine hatuoni ule mpango sahihi wa kutafuta goli?
Mpango wa kutafuta bao upo. Unajua mpira ni mchezo ambao unachezwa na binadamu, sio maroboti. Na kila mmoja anakuwa, kila upande unacheza, wakati wao wanacheza na upande wa pili pia wanacheza. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwamba kulikuwa na hiyo shida pande zote mbili. Ukiangalia hata nafasi ambazo Simba walizipata kipindi cha kwanza walizichezea baadhi, na kipindi cha pili pia. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni changamoto ya timu zote mbili kwenye swala la ushambuliaji. Na ukiangalia leo Simba hajaanza na mshambuliaji asilia, walianza na Kibu Denis. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hicho naona pia kiliwaangusha, kwa sababu muda ambao walitengeneza nafasi nyingi na ndio walipoteza nafasi nyingi.
Simba wamebakiwa na mchezo mmoja waende katika hatua katika michezo ile ya ligi ya mabingwa. Benchiko nadhani anatakiwa arekebishe wapi zaidi wa kutazama kikosi chake?
Ukiangalia approach ya mechi za ligi sio sawa na mechi za ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kutumia mechi hizi kuijaji Simba kuelekea mechi za ligi ya mabingwa sidhani kama itakuwa ni sahihi, kwa sababu ukiangalia ubora wa timu wanazani wakutana nazo kule ni tofauti na ubora ambao wanakutana nazo hapa. Lakini pia hizi ni mechi ambazo kwa sababu sio ambazo zinakupa, yani ni mechi ambazo timu zinacheza kwa kupishana sana, tofauti na mechi za ligi ya mabingwa timu zinacheza kwa kupishana. Ndio maana kama umeona Simba inavyocheza ligi ya mabingwa, wachezaji wanacheza kwa uhuru mkubwa kuliko mechi za ndani. Kwa hiyo nadhani maandalizi hayawezi kuwa sawa.
Asante sana mwalimu.
Asante.